Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wanadada FAHYMA RAYVANNY pamoja na mtoto wao Jaydan. FAHYMA, Rayvanny na Jaydan. Haya bwana, FAHYMA, Rayvanny na Jaydan. So hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa. Walikuwa sehemu moja hivi bwana, wakila upepo wa bahari, sijui wapi hapa, sijui Zanzibar, sijui wapi. Naona hapa wanasikiliza ngoma ya Nandy hii,
Umenishika kwa mtima
noma kweli kweli, ngoma aliyomtungia Zailisa pamoja na Haji Manara tarehe 18.
yada nchini.
Nandy by the way ndo ameibuka mshindi ambaye atapewa milioni 50 na Haji Manara ili aweze kutunga wimbo kwa ajili ya tarehe 18 mwezi wa kwanza. Zimebaki siku 9 tu ndoa iweze kufungwa. So hapa hii video imeweza kupostiwa, yakaja akasema tukiachilia mbali mapungufu ya bwana, niseme tu ukweli, hawa watu kuja kuachana tena sio rahisi. Yakaja akasema kwamba usiseme tu bwana, bibi naye saliliwa na kimodo. Kimodo ni nani huyo? Kwa sababu kwamba wivu wako tu utakuwa mchawi wewe, aliwa asiliwe hawaachani. Yakaja akasema kwamba wewe ndo ulimpeleka kwa huyo Modo. Yakaja akasema FAHYMA, by the way, Modo ambaye wanamzungumzia hapa ni Kalisa. Kalisa ndo alisema kwamba FAHYMA alikuwa anamtaka. By the way, hakuweza kufanya naye mapenzi, lakini Kalisa alisema FAHYMA alikuwa anamtaka kimapenzi. Kwa sababu kwamba FAHYMA mbona anazidi kuharibika, nini shida? Mbona hakuwa hivi? Au kameza vidonge vya kujichubua? Uzuri wake wa zamani hakuna tena. Huyu akaja akasema filter hizo ana light sana. Yakaja akasema toka mwanzo kwenye mapenzi lazima mmoja, kwamba toka mwanzo kwenye mapenzi lazima mmoja awe sugu wa kupigwa matukio. Bila hivyo penzi ni mwezi tu, basi linakufa. By the way yake kwa hivyo mwanamke anatakiwa awe mvumilivu au mwanaume anatakiwa awe mvumilivu kama kuna mapungufu kwa mwenzake, ndo penzi litaenda, ndo penzi litadumu. Lakini kama msipovumiliana basi kuna chochote kitakachoendelea. Hakuna chochote kitakachoendelea. Yakaja akasema kwamba sasa kutoa ulimi nje kama mamba ameona kitoweo ndo nini jamani? Kwa sababu kwamba wanaachana vipi na alokuwa anawaunganisha naye amepata wake, kwamba aliyekuwa anawagombanisha okay, naye amepata wake. Eti kwamba wanaachana vipi wakati aliyekuwa akiwagombanisha amepata wake, manake Paula. Akaja akasema kwamba my favorite couple, let love lead. Akaja akasema kwamba kulikuwa kuna haja gani ya kutoa ulimi kama nyoka? Anyway, ni wazuri wampendezana mwaya. Kwa sababu kwamba nimehisi FAHYMA anataka kubweka, maana huo ulimi ametoa nje kama manunu. Yakaja akasema kwamba mbona huyu mtoto wao akanenepa sana. Si raha, maisha mazuri, mtoto anakula anachokitaka sio anachokipata mzee. Maisha mazuri, watu wanapendeza, watu wananenepa, watu wanaishi vizuri. Mtoto wao mbona amenenepa sana? Maisha ndugu yangu, watu wanakula vizuri, wanakula vizuri, wana enjoy life is good. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyu ni albino nyie. Anasema nimelia kuona hii rangi, mbona ghafla? So watu wanaulizana sana kuhusiana na FAHYMA. Wanaona kama kajichubua. Naona bwana, watu wanaona kama FAHYMA kajichubua. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba chui oa FAHYMA please, why not? Akaja akasema kwamba Bahari Beach Hotel mwendo wa bata. Akaja akasema mbona kama nywele zimefumuka, kwa sababu kwamba anawapenda, Mungu awatunze. Akaja akasema ndio wabongoke wote. Huyu akaja akasema I love them FAHYMA na RAYVANNY, kwa sababu kwamba anawapenda, my favorite person ever. Anajiita Sara Shabani. Priska akaja akaweka emoji ya love. Jacqueline, Rebecca akaweka emoji ya moto na akasema anawapenda. Sara akaweka emoji ya love. Amwanja Bara kaja akaweka emoji ya love. Liz Gift akaweka emoji ya love.
Angelina akaweka emoji ya love. Official Judy ya Daddy akaweka emoji ya moto. Faith Peter akaweka emoji ya love. Mwezi Irene akaweka emoji ya love. Anajiita Mami akaweka emoji ya love. Brenda Johnny Kimbute akaweka emoji ya love. Margaret Msigara akaweka emoji ya love. Anajiita Aurelia Mjasilia akaweka emoji ya love na kucheka. Okay. By the way, pia kuna video nyingine alikuwa kila watu wamechukizwa sana na ulaji wa FAHYMA. Kama huyu hapa akaja akasema anakula kiuchafu lakini huyu kaa. Akaja akasema kwa kweli yani. Kwa sababu kwamba yani mimi sipendi mtu anakula akiangusha umo umo chakula na anainamia hapo, utasema ndio leo kapata chakula. Akaja akasema kwamba yani ni mchafu kweli kweli huyu mama. Kwa sababu kwamba hasa si anakula mwenyewe jamani. Sasa uchafu hapo unatokea wapi? Kwa sababu kwamba huo ulaji bwana sio ndo uchafu wenyewe. Anasema kwamba ndo anakulaje hivyo ise. Yakaja akasema kwamba anasemaje, kwani chakula si ni chake jamani? Hebu acheni ujinga. Nyinyi wenyewe ni vile tu hatuwaoni. Ndio maana mna comment upuuzi. Kwa sababu kwamba asilimia kubwa ya maslay queen wanavyokula utadhani wa shamba wa chakula. Yakaja akasema sijui kwa nini simpendi huyu dada, kwanza anakula kiuchafu sana. Kwa sababu kwamba kwani yeye anakupenda, ukila kiusafi wewe inatosha. Yakaja akasema sema na roho yako aisee, iache chuki za jumla. Yakaja akasema pia kwamba bado hujasema. Anasema siku si nyingi FAHYMA atakuwa na njano.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.